Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, kuna hii taarifa ya Yanga. Mabosi wa Yanga kwa sasa wanapambana kuhakikisha wanamleta striker huyo kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, Sankara Karamoko kabla ya kuaga mwaka 2023 kwa lengo la kuimarisha eneo la ushambuliaji ambalo limekosa mtu wa mwisho wa kutupia nyevuni, japo timu hiyo imekuwa ikifunga mabao mengi kwenye ligi. Hii ni kwa upande wa striker huyo Karamoko, sawa. Lakini kuna hii taarifa nyingine. Striker wa Kaizer Chiefs na Mwafrika Kusini Ranga Chivaviro amevunja ukimya kwa mara ya kwanza kwa kuzungumza juu ya tetesi za usajili na Yanga, akisema hatima yake ipo mikononi mwa mabosi wa timu hizo mbili iwapo watamalizana mapema.
Ranga.
Hata msimu uliopita alitamani sana kuja, lakini sasa kajikuta mambo yanakuwa magumu. Unajua hata pale alipo anakalia kutikavu, sio first 11.
Kuna majina ambayo yameanza kuhusishwa akiwemo nani huyu Sankara.
Sankara anaitwa
Yes, Sankara. Yes, Sankara ambaye ni mchezaji ambaye kwanza sasa hivi anaongoza kwa ufungaji katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Sankara katika michezo mitatu ambayo amecheza kafunga kwenye mechi mbili, ushindi wa 2-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia ushindi wa sare ya 1-1 dhidi ya klabu ya Simba, na akatengeneza goli kwenye mechi ya Wydad Casablanca, ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kafunga tatu lakini pia akatengeneza goli moja. Yanga wameanza kumhusisha na kuja kiangalia kijana mmoja mdogo sana kwa sababu umri wake ni miaka kama vile miaka 20 umri wake. Lakini baada ya Yanga kuanza kutupia kete, tayari kuna timu ambazo zinahusisha kuweza kumsajili huyu nani Sankara. Mojawapo ya timu ambayo inahusisha inatokea katika bara la Ulaya, katika nchi ya Australia. Nao pia wakihusisha kuweza kumsajili Sankara, lakini bado kuna Afrika ya Kaskazini nao pia wanahusika kuweza kumsajili Sankara ambaye pia ni mshambuliaji wa klabu ya ASEC Mimosas. Kwa hiyo ni karata ambayo sasa hivi Yanga wanajaribu kutengeneza mazingira na namna gani anaweza kumchukua ambaye atakuwa ni mshambuliaji wao, lakini katika msimu huu huenda akaja kucheza kwa ngazi ya ligi, lakini kwa ngazi ya klabu bingwa barani Afrika huenda asiwezi kuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa sababu sheria haziruhusu. Lakini Yanga wanajaribu kutengeneza kikosi chao kuwa na mshambuliaji ambaye ni tegemezi, yani awepo kama mshambuliaji wa mwisho. Lakini sababu ukija ukiangalia sasa hivi Yanga jinsi ambavyo timu inavyocheza, hauwezi kujua kwamba ni nani ambaye anacheza kama mshambuliaji wa mwisho, kwa sababu baada ya kukabidhiwa Gamondi, baada ya kuiangalia kikosi cha klabu ya Yanga akaona kwamba kwa jinsi ambavyo Yanga ilivyotengenezwa kwa sasa hivi haina mshambuliaji. Sasa nawezaje kutengeneza timu yenye ushindani mkubwa? Ndio maana sasa hivi Yanga imetengenezwa pasina kumtegemea mshambuliaji mmoja, badala yake mtu yote ambaye anaweza kuweza kufunga anaweza akafunga. Lakini sasa unapoelekea mbele zaidi ni lazima uwe na mshambuliaji ambaye ni wa mwisho. Wanajaribu kete yao kwa mara nyingine kwa Ranga Chivaviro, lakini bado kwa Sankara ambaye ukija ukiangalia katika orodha ya wafungaji ambao mpaka sasa hivi ambao wameongoza katika mechi tatu za klabu bingwa barani Afrika, yeye ndiye ambaye ndio top scorer.